Nitolee mfano pale ambapo muhanga amenani muhanga picha zake za utupu zimerushwa kwenye mitandao, na hii inatokana na kwamba jamii imeamini sana mitandao, saa zingine hata kuliko wazazi au ndugu wa karibu. Anamwamini mtu wa kwenye mtandao kwa 100% mpaka anafikia kumtumia picha za utupu. Baadaye atamwambia labda atampa pesa. Baada ya kutuma anamwambia sasa, ngoja nikuelekeze jinsi ya kukutumia pesa, bonyeza hapa, bonyeza hapa, bonyeza hapa. Mwisho unastukia akaunti yako yote imekuwa hacked, amechukua vitu vyako vyote na anakugeuzia kibao, anaanza kusema nitumie pesa, la sivyo hizi picha natuma kwa baba yako, natuma kwa marafiki zako, natuma kwenye magrupu ya WhatsApp. Unajikuta sasa unageuka kuwa mtumwa, tayari umeshakuwa tortured kisaikolojia. Na mwingine anaweza akatumatuma hivyo vihela, lakini utatuma mpaka lini? Mwingine akaamua kuacha, picha zikaanza kusambaa kwenye magrupu mpaka zinamfikia baba yako. Na mfano wa binti mmoja, picha zilifika mpaka nyumbani, tena zilianzia kwa baba mkubwa, baba mkubwa akamrushia mdogo wake, mdogo wake alivyoziangalia zile picha, yule mtoto akatengwa mle ndani, yaani anaishi kama yuko guest, lakini ni nyumbani kwao. Mama haongei naye, baba haongei naye, mdogo wake sijui yuko shule, labda ndo angeongea naye. Mpaka akaja kuomba nimsaidie kuongea na wazazi wake. Nikampigia simu baba yake, baba yake akasema nimekusikia, lakini huyu mtoto hata sijui nifanye nini, nahisi kwamba labda hata anaweza akaniua ili achukue pesa. Maanake hiyo ni tamaa. Ni tamaa gani? Kwanza nilikuwa namsomesha China, amerudi nchini kwa sababu ya COVID, kaniomba mtaji wa biashara, nimempa, na jana tu nimetoka kumwongezea pesa. Hizo ni tamaa. Ni tamaa gani? Kwa hiyo utaona ni jinsi gani mabinti wanavyoshawishika na wao wenyewe wanajisababishia kuwa wahanga, na sio kwamba ni wale mabinti ambao hawajasoma, waliosoma. Katika hiyo trendi kulikuwa na watoto wa UDSM, wengine wako masters, watoto wanasoma Kairuki udaktari, watoto wanasoma IFM. Kwa hiyo utaona wanaodanganyika ni wasomi kuliko ambao hawakusoma, kwa kuiamini mitandao kupita kiasi.
Okay. Asante, asante, asante sana dada Tulibake kwa kuongea. Wakati unauliza kuhusu mfumo wa kunani silaha, kuna swali lilinijia. Tunavyoongelea silaha kwa Tanzania tunamaanisha nini? Kwa sababu tuna kesi mbalimbali, wanawake wanauawa na lungu. Je, hilo linakuwa kwenye mfumo? Nauliza jamani, ni curious question. Kuna wanaouawa na mapanga, kuna wanaochomwa visu. Kwa hiyo hizo silaha ambazo zinakuwa kwenye mfumo najua kabisa ni silaha za aina gani. Je, huku sasa kitu gani ambacho kinafanyika zaidi?
Silaha ambazo sisi tuna database yake ni silaha za moto ambazo zinatumia risasi, ndio tuna database yake. Hizo zingine zinahesabika kama ni silaha lakini hazina rekodi. Lakini endapo mtu ametumia kisu, ametumia panga, atahesabika kama sawasawa na yule aliyetumia silaha ya moto.
Okay, asante.
Asante.
Nilikuwa nataka tupate hiyo, maanake watu wasitoke hapo wanajua hadi lungu linaingia kwenye rekodi, tukarejiste marungu yetu. Lakini nitarudi kwa pasta. Umeongelea kuhusu mwanzoni, umeongelea kuhusu masuala ya dini kama ambavyo nilikuwa nimekuuliza, lakini sasa tuangalie kuhusu ni changamoto gani kwako unaona za kimaadili ambazo zinatokana na teknolojia tulionayo, ambazo unaona kabisa hizi kama zisingekuwepo tungeweza kuifurahia teknolojia vizuri, au hizi zisingekuwepo zingeweza kutusaidia, tungeweza kusonga mbele. Lakini jinsi gani hizo changamoto unahisi zinakwamisha sana ulinzi wa haki za makundi mbalimbali hasa katika nchi yetu?
Wakati mwingine tamaduni zetu zina mambo ya siri sana, na ukumbuke nilisema kwenye mafundisho yangu mbalimbali kwamba utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Nikawaambia ufupi maonyesho, urefu uumbaji, wembamba fahari, unene kupenda. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Kwa hiyo tuna siri sana.